Habari za jioni, good evening. Daily use Swahili conversation sentences, Swahili to English. Number one, sikujua. I did not know. Sikujua. Number two, nini hukujua? What didn't you know? Nini hukujua? What didn't you know? Number three, sikujua kuhusu yeye. I did not know about him. Sikujua kuhusu yeye. Ni nani huyo? Who is that? Ni nani huyo? Rafiki yangu, my friend. Alifanya nini? What did he do? Alifanya nini? Number seven, alifanya mengi. He did a lot. Alifanya mengi. Uko sawa? Are you okay? Hapana. No. Asante. Thank you. Number 10, nimechanganyikiwa. I am confused. Nimechanganyikiwa. I am confused. Unaweza kuniambia? Can you tell me? Unaweza kuniambia? Can you tell me? Hapana, subiri. No, wait. Hapana, subiri. Siwezi kusubiri. I can't wait. Siwezi kusubiri. Siwezi kusubiri zaidi. I can't wait anymore. Siwezi kusubiri zaidi. Kwa nini usiniambie? Why don't you tell me? Kwa nini usiniambie? Why don't you tell me? Number 16, lazima uniambie. You must tell me now. Lazima uniambie sasa hivi. Now is like sasa hivi. Now. Niache peke yangu. Leave me alone. Niache peke yangu. Leave me alone. Nahitaji kulala. I need to sleep. Nahitaji kulala. 19. Nitakwambia kila kitu. I will tell you everything. Nitakwambia kila kitu. Nitakapoamka. When I wake up. Nitakapoamka. When I wake up, I will tell you everything. Je, unaelewa? Do you understand? Je, unaelewa? Ndiyo, naelewa. Yes, I understand. Oh, sawa, naelewa. Okay, I understand. But here is like a sawa, naelewa. Okay, I understand. Ndiyo means yes. Okay, type in error. I'm sorry. Asante, thank you. Karibu, welcome. Number 25. Acha tulijadili hili. Let's discuss this. Acha tulijadili hili. Nilikuwa na tatizo na Jimmy. I had a problem with Jimmy. Nilikuwa na tatizo na Jimmy. Tatizo hilo ni nini? What is that problem? Tatizo hilo ni nini? What is that problem? Alichukua gari langu. He took my car.
Alichukua gari langu. My car. Endelea. Go ahead. Endelea is like continue. Go ahead. Endelea. Proceed. Ninasikiliza. I'm listening. Ninasikiliza. 31. Sikujua. I did not know. Sikujua. Hakuniambia. He did not tell me. Hakuniambia. Nilikuwa na hasira. I was angry. Nilikuwa na hasira. Pole, sorry, ni sawa. It's okay. Ni sawa. It is okay. Nini kilitokea? What happened? Nini kilitokea? What happened? Lakini tulipigana. But we fought. Lakini tulipigana. We fought. Tulipigana. Alikuwa ananitukana. He was insulting me. Alikuwa ananitukana. He was insulting me. Hilo ni kweli? Is that true? Hilo ni kweli? Is that true? Ndiyo, huo ndio ukweli. Yes, that is the truth. Huo ndio ukweli. Number 41. Siwezi kuamini. I can't believe. Siwezi kuamini. I can't believe. Yuko wapi Jimmy? Where is Jimmy? Yuko wapi Jimmy? Where is Jimmy? Nilimpeleka hospitali. I took him to the hospital. Nilimpeleka hospitali. I took him to the hospital. Kwa nini mlifanya hivyo? Or you can say kwa nini ulifanya? But this guy is asking like is asking both of them. Yeah. Kwa nini, why did they do that? Kwa nini mlifanya hivyo? Why did you do that? Kwa nini mlifanya? But if I'm just asking like one person, I can say why, kwa nini ulifanya? Instead of putting this M, I could use U. Kwa nini ulifanya? If you are pointing just like one person, right? But here there are two people fought each other. So kwa nini mlifanya? We use m to indicate that there are those two people fought, right? Kwa nini mlifanya hivyo? Why did you do that? Kwa nini ulifanya? Ulifanya means one person. Kwa nini ulifanya hivyo? Why did you do that? Ni mbaya sana. It is very bad. Ni mbaya sana. It is very bad. What if it is ni nzuri sana? It is very good. Ni nzuri sana. Right? Ni nzuri sana. It is very nice. Or it is very good. Huo ni upumbavu. That is stupidity. Huo ni upumbavu. That is stupidity. Nilikuwa nina hasira naye. I was angry at him. Nilikuwa nina hasira naye. I was angry at him. Right? Ndiyo maana tulipigana. That's why we fought. Ndiyo maana tulipigana. That's why we fought. Right?
Thank you guys for watching this video tutorial. Please like my video. Don't forget to subscribe to my channel for more lessons. Asante sana.